FAIDIKA NA MAWAIDHA ONLINE TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu zangu katika imani na wapenzi wafuatiliaji wa Faidika na Mawaidha popote pale mlipo duniani. Tuendelea na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema tumia mambo matano kabla ya matano. Miongoni mwa mambo hayo matano leo tunaangalia tumia utajiri wako kabla ya umaskini wako. Ikiwa mali mapambo, basi tambua kuwa kawaida mapambo asubuhi huchanua, ikifika jioni hunyauka. Hali kadhalika leo unaweza ukalala ni tajiri, kesho ukaamka ni maskini. Zote ni kadari zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah mtukufu kakupa uwezo, kakukadiria wewe kumiliki mali, basi zile mali zitumie kwa ajili ya kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, zitumie, ziekeze katika mambo ya dini. Watoto yatima wanataka services mbalimbali, wahudumie. Hali kadhalika misikiti mbalimbali inataka kujengwa, kachangie. Hali kadhalika watoto madrasa wanakaa chini, walimu hawana mishahara, nenda kafanye investment. Tumia mali yako, ekeza katika dini. Huwezi jua leo ni tajiri, kesho maskini. Mfano mzuri Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, mali yake aliiekeza katika dini, alifanyia investment kubwa mpaka akawa miongoni mwa wasahaba ambao wamebashiriwa pepo hali ya kuwa wako hai. Itumie fursa hii, ukiwa na mali ni fursa, na fursa haiji mara mbili. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na Mawaidha, elimu kiganjani.